Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Daniel Chongolo amesema serikali imeboresha mifumo ya upatikanaji wa pembejeo ili kuhakikisha zinawafikia wakulima kwa wakati na kwa gharama nafuu, hatua inayolenga kuongeza tija na uzalishaji katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Chongolo amesema hayo leo Aprili 16, 2026 jijini Dodoma wakati wa mkutano wa wadau wa tasnia ya pamba uliofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center uliokuwa na kauli mbiu isemayo "Nguvu ya pamoja kwa tasnia ya pamba endelevu." Ameeleza kuwa sera ya kilimo ya mwaka 2023 inaelekeza kila kijiji kuwa na afisa ugani mmoja, ikiwa ni sehemu ya dhamira ya serikali ya kukuza uchumi wa mkulima ifikapo mwaka 2030.
Ya kilimo ya mwaka 2013 na mwongozo vinaeleza bayana kwamba kila kijiji kinahitajika kuwa na afisa ugani mmoja. Aidha, uwiano unaohitajika kati ya afisa ugani na idadi ya wakulima ni mgani mmoja kwa wakulima 600. Hivyo, kwa kutambua ombwe lililopo katika utoaji wa huduma za ugani hapa nchini, serikali kupitia bodi kwa ushirikiano na sekta binafsi imelipa umuhimu wa kipekee na kujizatiti katika kuwekeza ndani ya eneo hili. Tasnia ya pamba kwa ujumla wake imeendelea kutekeleza azma ya serikali katika kuboresha huduma za ugani kwa wakulima wa pamba, ambapo nimetaarifiwa kuwa bodi imeshirikiana na kampuni za pamba kuboresha huduma za ugani, na nipo hapa kusikiliza mafanikio yake. Nasisitiza kusikiliza mafanikio yake.
Aidha, Mheshimiwa Chongolo amesema serikali inaendelea kuweka mikakati ya kuwahamasisha wakulima kutumia teknolojia za kisasa ili kuongeza uzalishaji na ubora wa mazao.
Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zake katika kuimarisha teknolojia mbalimbali katika sekta ya kilimo zinazolenga kuongeza tija na uzalishaji wa mazao. Kuongezeka kwa matumizi ya zana bora za kilimo ni kivutio kikubwa kwa wengi na kinaondoa dhana ya kuwa kilimo ni shughuli ya kuhitaji nguvu nyingi. Utekelezaji unafanyika katika sekta ya pamba ambapo msimu huu wa kilimo jumla ya trekta 780 zikiwemo 100 zilizonunuliwa na wachambuaji wa pamba, ndege nyuki 60 na mitambo mikubwa 16 ya kunyunyizia inayotumia injini kujiendesha zinatoa huduma kwa wakulima. Wakulima wengi wa pamba ni wakulima wadogo wadogo wenye mashamba yenye ukubwa kati wa ekari 1 hadi 2.5, hali ambayo inachochewa na matumizi ya zana duni za kufanyia kazi. Hivyo mageuzi yanayoendelea kufanyika katika tasnia ya pamba kwa kuwekeza katika zana bora kwa mkulima yataleta mapinduzi katika uzalishaji kwa wakulima wengi kushawishika kuongeza maeneo ya shamba kwa ajili ya uzalishaji na tija zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Bodi ya Pamba Tanzania Marco Mtunga amesema mfumo wa ushirika unahitaji maboresho ya kina ili kuongeza ufanisi katika tasnia ya pamba.
Mimi ukiniuliza kwamba hivi tatizo kwa nini ushirika kwenye pamba bado hatujakaa sawa, kuna kitu kimoja ambacho bado hatujakiweka vizuri, ni kwamba AMCOS inahudumia tuseme wakulima 3,000 kwenye kijiji kile, wanachama ni 50, ambacho kilitakiwa kibadilike, kwa sababu naona kwa mfano mwaka jana mizani yote ilichezewa. AMCOS walitoa pesa, wakala wa vipimo nao wakawa wameingia kwenye mtego huo, mizani ikachezewa. Na ilivyochezewa mizani ni kwamba wakulima wamepoteza pesa, lakini wakulima pale kwenye kijiji hawa 3,000 hawana nguvu na karani. Afisa ushirika ndio ana nguvu ya kumtoa au kumsimamisha. Tukibadilisha hapo kwamba wakulima hawa 3,000 ni wanachama, wachague mtu wao wanayemtaka pale, akifanya kosa na wanamfukuza, ushirika utakaa sawa.
Naye mwenyekiti wa Bodi ya Pamba Tanzania Christopher Gachuma amesema siri kubwa ipo kwenye tija, Hivyo amewasisitiza viongozi wa mkoa kutoa elimu kwa wakulima ili wazalishe kwa tija.
Sasa ndugu zangu wadau wote, pamoja na viongozi wetu, waziri wetu, katibu mkuu yupo, naibu yupo. Ndugu zangu, mimi niombe kama mwenyekiti wa bodi, siri kubwa iko kwenye tija. Niwape mfano wa msimu tunaomaliza huu ambao tulivuna mwaka jana. Tulilima ekari milioni 1, na katika ekari milioni 1 hiyo tulipata zao milioni 2.2. Hiyo ina maana kwamba wakulima wetu wote waliolima pamba walipata kilo 220 kwa ekari moja. Ukiacha hiyo mifano miwili tuliyoitoa, na kwa sababu ya muda nadhani tunajua kupiga hesabu tupige. Kwa hiyo mimi ombi langu kama mwenyekiti wa bodi ni kwamba hili jambo sio la bodi peke yake. Hili ni jambo ambalo na sisi kwenye bodi tumeshalizungumza sana, na tuna mikakati ya kuomba viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, tutakuwa na mkutano mwingine wa kukutana ili tutoe elimu zaidi, wataalamu wetu waweze kutoa elimu ili tuweze kuona mkulima huyu tunayemtetea tunamtoa wapi kwenye kilo 220 mlioona tukampeleka kwenye hii mifano miwili. Na sisi kwenye bodi tumejiwekea wastani angalau basi apate kilo 500.
Akizungumza kwa niaba ya kamati ya Bunge ya Viwanda na Biashara, mbunge wa jimbo la Ushetu Emmanuel Cherehani ameishauri serikali kuunda mfumo madhubuti wa kusimamia vyama vya ushirika ili kuongeza tija kwa wakulima wa pamba nchini.
Ningeomba kamati na shauri hata kwenye eneo la pamba, kuweni mtoke na wazo la kuwa na mfumo mmoja sahihi ambao utakuwa na tija kwa pande zote mbili, ambao hauna malalamiko kwa wanunuzi, hauna malalamiko kwa wakulima, ili tutoke hapa tulipo tuendelee, kwa sababu malalamiko yamekuwa ya muda mrefu ambao mwisho wa siku yanashindwa kutoka na majibu. Upo mfumo ambao unapendekezwa ambao unatumika upande wa Simiyu, Simiyu Modo, lakini upo mfumo wa ushirika na mifumo ambao unakubalika na wadau. Kamati inaomba na kushauri, kama kuna changamoto mnayoiona katika mifumo hii, pia bado nafasi ya kamati ipo tayari kukutanisha vikao vya wadau ili kuhakikisha tunatoka na mifumo sahihi kuwasaidia wakulima.
Mkutano huo wa wadau wa tasnia ya pamba umebebwa na kauli mbiu isemayo nguvu ya pamoja ya tasnia ya pamba endelevu, ukilenga kuimarisha ushirikiano wa wadau wote katika kukuza sekta ya pamba nchini. Kutoka hapa jijini Dodoma, Saleh Lujuo, GMTV.